Karibu sasa tupite katika mikoa mbalimbali hapa nchini katika jicho la habari, na hii leo tukianzia Songwe. Serikali kupitia wakala wa barabara TANROADS mkoa wa Songwe imeainisha baadhi ya barabara ambazo ziko katika hatua ya mpango wa kuweza kufikia katika manunuzi na kwenda kuonyesha makandarasi kwa ajili ya utekelezaji wa mwaka 2025 2026. Taarifa Ida Mathew kutoka Songwe inaeleza zaidi.
Meneja wa barabara mkoani Songwe, Mhandisi Suleiman Bishanga, ameelezea baadhi ya barabara hizo wakati wa kikao cha bodi ya barabara mkoa ambacho kinaelezea maendeleo ya utekelezaji wa miradi ya barabara sambamba na mapendekezo ya bajeti ya barabara kwa mwaka wa 2025-2026.
Tuna barabara za lami zingine ambazo tayari tumeshazitangaza na ziko kwenye mpango wa kuweza kufika kwenye manunuzi na kwenda kuonyesha makandarasi. Tuna barabara ya Mlowo kwenda Kamsamba, barabara nyingine ambayo inatoka Chang'ombe kwenda Mkwajuni kwenda Makongorosi. Ninavyozungumza sasa, lami ambayo tunatarajia tuweze kuziongeza ni zaidi ya kilomita 100 na kitu, kwa maana ukiunganisha na hizi zitakwenda sasa kilomita 300 karibu 60 au 400.
Changamoto ya kwanza ni ufinyu wa bajeti. Yaani kwa hali ya kawaida bajeti tunayopewa mpaka sasa hivi ni bilioni 15 hadi bilioni 23. Lakini mahitaji halisi ya kutengeneza barabara zetu katika mkoa huu wa Songwe ni zaidi ya bilioni 56.
Na haya yakawa ni maagizo ya mkuu wa mkoa wa Songwe Daniel Chongolo kwa viongozi na wataalamu wa ngazi zote.
Tumejadili hapa swala la barabara na miundombinu ndani ya mkoa wa Songwe, kwa sababu kweli ni kwamba dhamana hiyo tumekabidhiwa sisi, kila mmoja kwa sehemu yake, na kwa sababu tumekabidhiwa tunawajibika nayo, ni lazima tuifanye ili kuleta tafsiri ya kile ambacho wananchi wetu wanakitegemea.
Sasa nilete ombi kwa kikiwezekana, wenye viti wa chama wa wilaya, wa vijana wa jumuiya, pengine niombe waingie kama waalikwa kusikiliza haya yanayojadiliwa, ili tunapoingia kwa wananchi tuwe na uelewa wa pamoja juu ya ujenzi wa miundombinu.
Aida Mathew, Clouds, Songwe.